Tutafanya mazoezi kwa ajili ya kutengeneza six packs. Mazoezi yanaanza kwenye hii dakika kwa wale wote ambao hawapendi kusikiliza maelekezo, japokuwa ni ya muhimu sana. Actually hii ni misuli tu kama ilivyo misuli mingine, na ipo maeneo ya tumboni, inajulikana kwa jina la rectus abdominis. Kila mtu ana misuli hii, tofauti ni kwamba kuna watu ambao wana mafuta mengi zaidi tumboni yanayofunika misuli na wanafanya misuli yao isionekane. Na kwa wale ambao misuli yao inaonekana vizuri like this, ni kwamba wamefanya vitu sahihi ambavyo mojawapo ni hiki ambacho tutakifanya siku ya leo, na wamefanikiwa kuifanya misuli yao ikaonekana vizuri. Kwa hiyo kama unahitaji six packs, haya mazoezi ya siku ya leo yatakusaidia, lakini hakikisha kwamba chakula chako kinatoa ushirikiano wa kutosha kwa wewe kupata matokeo mazuri. Unaweza ukaangalia videos nilizoelezea vyakula rafiki kwa wanaohitaji kutengeneza six packs. Mojawapo ni hii hapa, itakusaidia ukiwa unakula chakula kizuri na kufanya mazoezi, utapata matokeo haraka. Na pia kama una mafuta mengi zaidi, hakikisha unafanya mazoezi ya cardio ya kutosha ili uweze kuchoma mafuta na kuruhusu zile six packs zako zionekane vizuri. Mazoezi haya ukimaliza kuyafanya, unaweza ukarudia awamu ya pili, ya tatu na kuendelea. Haya ni mazoezi ya wiki ya kwanza ya safari yako ya kuanza kupata six packs. Kuna wiki ya pili, ya tatu na ya nne. Hakikisha ukosi video zinazofuatia, na kama kuna video nyingine unahitaji nitengeneze kwa ajili yako, tafadhali andika sehemu ya comment, nikiona nitapitia, nitasoma na nitatengeneza video kwa ajili yako. Well, tufanye mazoezi. Tukianza na zoezi la kwanza, ukiwa umekaa, mikono yako inasapoti mwili wa juu na miguu yako ikiwa imenyooka, taratibu inyenyue juu kuikunja kuelekea tumboni. Utasikia maumivu zaidi miguu inapokuwa karibu na tumbo, na hakikisha unatengeneza umbo la V muda wote, tumbo lako liwe limekaza. Fanya hivi pamoja na mimi kwa kuhesabu mpaka 25 pasipo kupumzika. Sekunde 3 za kubadilisha zoezi linalofuatia. Ukiwa umekaa hivyo hivyo katika nafasi yako ya awali, tumbo lako hakikisha umelikaza, kisha pishanisha mguu mmoja baada ya mwingine pasipo kuishusha chini. Tutafanya hivi kwa kuhesabu mpaka 50 pasipo kupumzika. Zoezi linalofuatia tutalala chini, hamna muda kupumzika. Utafanya bicycle crunch kama hapo ninavyofanya. Ukiwa unafanya hili zoezi, tumbo lako uwe umekaza, yani engage your core, ili usikie maumivu zaidi tumboni. Na hili ni zoezi ambalo linalenga kabisa ile misuli ya rectus abdominis ya six packs. Kwa hiyo hakikisha unalifanya vizuri, na tutafanya pasipo kupumzika tukihesabu mpaka 20, na maana kila upande 20 20, jumla 40. Badili zoezi.
Badili zoezi. Wakati unanyoosha miguu, hakikisha haifiki chini. Tutahesabu mpaka 20. Badili zoezi. Kwa ufanisi zaidi, hakikisha unafanya hili zoezi mikono yako unainyoosha mpaka chini pasipokuwa na kizuizi kama mimi hapo. Kwa hiyo angalia unafanya sehemu ambayo ina nafasi kubwa. Badili zoezi. Mtaniwia radhi hapa, engo ya kamera haikuwa vizuri. Ukiwa unafanya hili zoezi hakikisha mabega yako na kichwa chako havigusi chini, na pia miguu yako inyenyue isiguse chini, iwe kwa juu. Ukaze zaidi tumbo na utasikia maumivu tumboni. Miguu isiguse chini tafadhali. Badili zoezi. Unaweza ukanyanyua kichwa au unaweza ukakiacha kwenye ground, lakini hakikisha miguu pia haigusi chini ili uweke tension zaidi tumboni. Hongera kwa kumaliza mazoezi. Unaweza kurudia raundi ya pili, ya tatu kupata matokeo mazuri zaidi. Na kwa wale wanahitaji program kamili kwa ajili ya kuondoa kitambi na kutengeneza six packs, nitafute kupitia namba zangu za simu. Utatengenezewa programu itakayokusaidia kupata matokeo mazuri zaidi, ikiwa ni pamoja na mpangilio wa chakula.